Easter. Easter, maana ya Easter ni nini? The importance of Easter. Easter ni wakati mzuri sana ambapo Wakristo tunafaa kusherehekea. Lakini kwa nini ni kama kidogo tumesahau Easter? Kila mwaka tunafika Easter inatupita, hata we don't talk about Easter again. Year in, year out. Ni Easter tu, lakini ni kama kidogo labda hatujaelewa maana ya Easter ni nini kwetu. Easter ni wakati muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Na kabla tujaelewa ama tujasoma kuhusu Easter, ningependa tuende kwa historia kidogo. Maana historia inatuambia zaidi ya huko mbele. Ndio tujue ni kwa nini Easter, why Easter? Why was Jesus crucified? Kwa nini alikufa? Kwa nini Yesu alikuja duniani? Kwa nini alifufuka na watu wengine wafufuki? Kuna maana kubwa sana. Sasa ndio tupate kuelewa, turudi nyuma kwa mwanzo. Tulikuwa tumesomewa hiyo ingine Genesis 3:1-17 about the fall of man, lakini nataka kusoma Genesis 3 1:26 ndio tuweze up to 30, ndio tuweze kujua Mungu alikuwa na mpango gani kwa Mkristo. Kwa maisha ya Mkristo Mungu alikuwa na mpango gani? Haya, wacha nisome. Then God said, "Let us make man in our own image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish, over the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that crept on the earth." So God created man in his own image. In the image of God, he created him, male and female, he created them. Then God blessed them, and God said unto them, "Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Have dominion over flesh, over fish, have dominion over fish of the sea, over the birds of the air, over every living thing that moves on earth." And God said, "See, I have given you every herb that yielded seed, which is on the face of all the earth, and every tree whose fruit yields seed. To you it shall be for food. Also, to every beast of the earth, to every bird of the air, and to everything that creeps on the earth, in which there is life, I have given every green herb for food. It was so, and it was so. Then God saw everything that he had made, and indeed it was very good. So the evening and the morning were the sixth day. God had a very good plan for man. God prepared everything. Mungu alitaka wewe uweze ukaongoze kila kitu. Ukiwa shambani uwe mshindi, ukiwa wale wa kuwinda wakuwe washindi, wale wanaendanga bahari kutoa samaki uwe mshindi mahali pale, wale wako kwa garden zao wawe washindi. In every area God had a very good plan for us. Mungu alikuwa na mpango mzuri sana, hakutaka tuhangaike katika hii dunia, maana alisema alituumba yeye mwenyewe alituumba sisi kwa mfano wake yeye mwenyewe. Wewe ukitaka kumwona Mungu unamwona jirani yako, si ndivyo tumeambiwa? Alituumba kwa mfano wake. Sasa mfano ya Mungu ndani yetu haijabadilika, ni ile ile tu. So don't think wewe tena si wa Mungu, wewe ni wa Mungu. Hebu angalia your neighbor, umemwona? Huyo ndio Mungu, ni kama yeye tu. Okay? We are the sons and daughters of God. So God loves you so much. God had a very good plan for you. God knew everything about your life. Halafu sasa tukakuja, nitajaribu kutembea mbio mbio ndio tuweze kusave time. I have very time about 15 minutes. Wacha nikimbie kimbie. God created man and female.
in his own image. Sisi hapo hakuna shaka, yeye alituumba vile yeye mwenyewe aliona. God blessed them. We were blessed. We are even blessed today. Sisi hatujapotea. We were told to be fruitful and multiply. Tuongezeke, tufanye bidii tukue wengi mpaka hii kanisa tuongeze ikuwe kubwa. Sasa kazi bado iko mingi sana ile Mungu alitupea, si ndio? So kanisa, let us increase in every area of our lives. God saw that everything he made was good and wonderful. Alipenda sana na akafurahia sana. Man lacked nothing in the Garden of Eden. Yaani Mungu alikuwa amepangia kila kitu iende mzuri katika hiyo shamba ya Edeni, ambao hata tulisoma katika Genesis 3:1 to 7. So background ama foundation yetu, wakati Mungu alipotuumba, alituumba tuishi maisha mazuri sana, ambapo hakuna kusweat, hakuna kuumia, hakuna kusema hii, kila kitu ilikuwa imepangika. Bas, sasa vile ilivyopangika ikawa mzuri sana. Shetani mwenye uwivu akakuja. Huyu shetani akasema nitamwangusha huyu mwanaume namna gani? Na tulisoma kwa Genesis 3:1 to 17, that is the fall of man. Hapo ni pale ndipo dhambi ilianza kuingia ulimwengu na ikaharibu mpango ya Mungu kwetu. Sisi tulikuwa tumepangiwa vizuri sana, lakini nafasi ambayo tulimpa shetani ndio ilituletea shida. Sasa hapo shetani akakuja akakuta mama anaitwa Eve, akamwambia huyo mama, hey, Mungu alisema usikule hii tunda la katikati hii. Akasema alisema nikila nitakufa. Shetani akamdanganya, akamwambia hakika ukila hautakufa, hauwezi kukufa. Sasa huyu mama akafikiria, akasema ni kweli, akakubali kushawishika. Sasa hata swali ile nauliza kubwa sana, huyu mama alikuwa akifanya nini wakati huo akampa nafasi shetani? That thing even happens today. Wewe wakati wewe unakaanga nyumbani, wewe unakaa namna gani, ama hata ukiwa kazini, hata barabarani, do you stay mpaka your mind inakuwa empty? When your mind becomes empty, the devil comes. The devil finds opportunity to come and cheat you. Make yourself busy, do the right things ile inahitajika, ndio nafasi asipate nafasi katika maisha yako. Be busy with something. He created man to know only good. Yesu alitaka sisi tujue mambo mazuri. Hakutaka tujue tujifunze evil things. Sasa tunapopea nafasi shetani aweze akatuzungumzia, hakika na kuhakikishia atatupoteza njia, na hiyo sio mzuri. Let us make ourselves busy in the world, let's make ourselves busy in every area of our lives. If you are not busy doing your work, be busy with the word of God. Usikae tu bure, usiishi tu YouTube tu bure. Utaangalia YouTube mpaka wewe uende mpaka ufike kwa pornography. And then now hapo umekwisha. You will die spiritually pole pole. Now vile shetani alimdanganya binadamu, Mungu akaja akamlani, akalani shetani, akalani the serpent. Shetani ni nyoka tu. Akalaniwa, akaambiwa wewe utakuwa ukikula vumbi, utakuwa ukitembea na tumbo yako miaka yako yote, na akaweka enmity between the seed of man and the seed of the serpent. That is why wewe ukikuta shetani, I mean nyoka anataka tu kisigino yako tu, na wewe ukimwona unataka kumgonga kichwa tu. Hiyo ni laana ambaye aliwekewa binadamu. Tukapata laana ingine ya kukata jasho. We cannot get free things. During Genesis 1:26, God had prepared free things for us. And because we were not careful, Adam was not careful, Eve was not careful, ndio tukaingia maisha ngumu ile imeingia, ile iliingia. Sasa sisi tukaambiwa lazima tukate jasho ndio tukule. Kila kitu ikawa tujifanyie, maana sisi tulikataa Mungu atufanyie. Mambo ikaharibika katika maisha ya binadamu. Wakina mama pia wakaambiwa, nyinyi wakati mnaenda kujifungua mtajifungua kwa uchungu. Mambo ikaharibika. Before God had a very good plan for us. And then now kama vile Mungu alikuwa ameona hivyo, akawa na huruma mingi sana, because Mungu alipenda binadamu. Mungu akakumbuka yeye alimuumba binadamu kwa umbo wake yeye mwenyewe. So God akatengeneza mpango ya wokovu wa binadamu. Ndio sasa tukakuja, sasa ndio tunakuja hapo mambo ya Easter. Nafikiri tumeelewa background hiyo ya nyuma kidogo, hiyo historia kidogo. Nilijaribu kutembea hapo haraka haraka. Sasa Mungu mwenyewe akaona huyu binadamu ako na udhaifu mwingi sana katika maisha yake. Akasema, wacha nimtume mwana wangu pekee awe pale, aende duniani ili aweze akafa na ili aweze akamuokoa huyu binadamu, maana maisha ya binadamu iko na udhaifu mingi sana. Hata hapa leo sisi tukiwa hapa tuko na udhaifu mingi sana, lakini kwa damu ya Yesu Kristo ndio tutaweza tu peke yake kusimama. Hatutaweza kusimama na nguvu zetu. Tulijaribu katika Old Testament tukapewa sheria za Musa ili tushinda, tukaongezea sheria, tukaongezewa zingine huko Leviticus, wapi wapi, tukashindwa. Lakini when Jesus came, he gave us only one law, one law of loving him with all our heart and all our minds and everything. Tulipewa sheria moja tuchunge, lakini zile sheria za Musa huko hatutaweza. So God knew very much, knew very well that wewe hakuna pale utaenda bila yeye. That is why akatupea Yesu Kristo. Ndio sasa ndio ikawa mwanzo ya Easter, ikawa mwanzo wa kila kitu. Na uhusiano wetu na Mungu ndio imeanzia hapo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo mpaka siku ile Yesu Kristo aliposulubishwa. So Jesus, when Jesus came, kwanza there are few verses ile nimerely naye hapa, na kwa sababu natembea haraka haraka, ningependa uandike those verses so that you can refer on your own. Matthew 27, Matthew 27, kuanzia 25 to 50. Matthew 27, kuanzia 20 to 50. Alafu uende Mark 15, 21 to 37. Alafu uende Luke 23, 26 to 46. Alafu malizie John 19, 17 to 28. Hapo ndio mimi nimerely naye, sitasoma, nitajaribu kutembea haraka haraka sasa. Ministry ya Yesu. Wakati Yesu alipozaliwa akakuwa, akaanza ministry akiwa na miaka 30. Na aliweza kuhubiri hii ulimwengu kwa miaka 3 peke yake. Sasa after 3 years Jesus Christ was crucified. Alishikwa, akateswa, akapelekwa pale msalabani. So Easter to Christian, Easter is the same, is central to Christian faith. Easter ni kitu muhimu sana katika maisha ya Mkristo, kwa sababu Ukristo wetu ilianzia hapo. Ilianzia hapo. Hapo ndipo pale tulipata, tunapewa nguvu. Unajua kifo ya Yesu Kristo na kufufuka kwake ndio ilitupea nguvu ili tuweze tukatembea. Maana yeye wakati Yesu alipoenda alisema anatuachia msaidizi, na msaidizi ni Roho Mtakatifu. Sasa ni sisi tuna lazima tukubali Yesu Kristo 100% na ndio aweze akatuongoza na akatusaidia. Easter signifies his triumph over death and sin. Yesu mwenyewe alikanyanga kifo, akakanyanga dhambi, alishinda dhambi yote kwa sababu yako na mimi. Sasa Easter, wakati tunaenda kucelebrate Easter next week, ucelebrate Easter ukijua wewe uko na ushindi ya Yesu Kristo. Easter it's offering hope and salvation to Christianity. Maisha ya Ukristo mbeleni haikukuwako na hope, hata maneno ya salvation hatukukuwa naye. Tulikuwa tunaishi ulimwengu ambao ulikuwa iko na giza. Maana ni kama Mkristo alikuwa ni Mkristo yule hakuwa na matumaini. Lakini sasa tuko na tumaini katika maisha yetu, maisha ya Ukristo wetu, wokovu wetu, tuko na hiyo salvation, tunajua kwamba iko pale tunaelekea. It is time to remember his wakati wa Easter ni wakati ya kukumbuka vile alijitoa kafara. Ni wakati pia ya kufurahia na ku celebrate the promises of eternal life.
Through Easter hii tunaenda kucelebrate. Yesu alikufa msalabani na akafufuka. Inamaanisha kwamba kuna kuishi baada ya kufa. Unaelewa hapo? Yes, hata mpendo wako yule ameenda, yeye anaishi mahali na tutakutana naye siku moja. Na hiyo mahali pale anaishi ni pale Yesu mwenyewe alituandalia. Labda kama yeye alikufa bila wokovu, na maana kuna mambo mawili. Ya kwanza ni kwamba ukifa bila Yesu Kristo unaenda jehanamu. Hakuna kwenda baliane hapo. Haya, ya pili, ukifa ukiwa ndani ya Yesu haukufi, hata inasemekana umelala. Are you seeing the difference? Mtu yule hajaokoka akifa inasemekana amekufa. Lakini yule Mkristo anasemwa amelala. Maana yule ambaye amelala ataamuka, si ndio? Yeah, so there is hope after death. Haya. His death and resurrection are the foundation of Christianity. Kukufa kwake na kuamka kwake ni foundation yetu. Maisha ya Ukristo ilianza, unaona ukijenga nyumba siku na ile mawe ya 9 by 9 ile inaendanga chini haionekani. That is now Easter for us Christians. Hiyo ndio foundation yetu. Bila Yesu kukufa hakuna Ukristo, hakuna Easter, hakuna chochote. So Easter is very important for us. Also we celebrate celebration of resurrection. During this time of Easter, we celebrate the resurrection. Easter makes the resurrection of Jesus. Yani Easter ndio wakati ya kucelebrate kukufa kwa Yesu Kristo. This is the right time. And also we have, number two is we have fulfillment of prophecies. Unaona kabla kifo ya Yesu Kristo ilitabiriwa na Prophet Isaiah. You remember Prophet Isaiah? Isaiah alitabiri about the death, I mean about the Yesu Kristo kuzaliwa, kuteswa na kuja kufa. Hiyo ilifanywa 700 years before. Na hiyo hata ukienda kusoma usome kwa Isaiah 7:14. Isaiah prophesied 700 years before of a virgin who will give birth to a son, and his name will be called Emmanuel, meaning God with us. Hiyo that is in Isaiah 7:14. Aya, alafu tena kuna prophet mwingine anaitwa Micah. Micah utafungua hata kwa kitabu chake Micah 5:2 to 5. He prophesied 800 years before the birth of Christ. Yeye aliprophesy akasema aliprophesy akaonyesha watu pale Yesu atazaliwa, his place of birth and the coming of Messiah. He prophesied about the coming of Messiah. Akaprophesy kwamba Yesu atazaliwa Bethlehem. That was done by Micah and it was done 700-800 years before. So fulfillment of the prophecies, it came true. The resurrection fulfills the Old Testament prophecy about the Messiah, birth, persecution, and resurrection. And also the last one kwa hapo ni kwamba it validates the New Testament narrative and solidifies the Christian understanding. Yaani yale maneno yalisema yote katika Agano ya Kale ilifanya yote yaweze yakatimika kwa katika Agano ya Pili. You know the Bible iko Old Testament and New Testament. Old Testament was written looking unto the coming of Jesus Christ. But the New Testament we have Jesus Christ now. Umeelewa hapo tofauti? Sasa yale yote yalisemwa kule nyuma ndio ikakuja ikatimia mahali hapa. Who died on the cross and rose again. Oh yes. The event is a core belief of Christianity. Yani hiyo event ya resurrection ni core kabisa, ni ile muhimu sana. And it also signifies power of God and victory over death. Yani there is power in resurrection. If we rely on the resurrection of Jesus Christ, we have power. Tuamini kwamba kuna kuishi baada ya kufa. Na hiyo chochote ambayo imekufa katika maisha yako itaishi.
Whatever it has died in your life, you just call on the power of resurrection and that thing will come into life. Na tena iliyotuonyesha kwamba Yesu, it validated Jesus' identity as the Son of God. We are serving Jesus, the right person, the Son of God. Yesu si kama Muhammad. Watu wengine nasema oh, Muhammad, hiyo ni bure, hakuna kitu hapo. Jesus has power. Kaburi ya Muhammad iko mpaka leo, mifupa yake ikitafutwa itapatikana, lakini hakuna mfupa ya Yesu Kristo duniani. Yesu is alive. So hiyo maneno watu wanadanganya watu saa zingine, hakuna maneno kama hiyo. So it also confirms his teaching and sacrifices. Yes. Mafundisho yote ambayo iko hii Biblia, the gospel, it is true. Si Yesu alikuwa anafundisha gospel? It is true. Sasa kukufa kwake, alikufa na akafufuka. Sasa yale mambo yote alitabiri, yale yote alisema ni kweli. The third one is hope and salvation. We have hope as Christians. Tuko na matumaini pale tunaelekea. Easter provide hope for believers as it represents the promises of life through faith in Jesus Christ. Sisi tuko sawa kabisa, hatuna wasiwasi. Sisi tunajua pale tunaelekea, tunajua pale tulitokelea, na tunajua pale tuko na tunajua pale tunaenda. Sasa tusiwe na wasiwasi kabisa. Usiende mpaka siku moja ujiulize kama umeokoka. Yesu akija leo, are you ready to go? Are you ready to go to Christ? Are you ready to go to heaven? Mtu yule ako na wasiwasi, ukimuuliza ni 50-50, anasema sijui kama ninaweza kwenda, sijui kama nitabaki. Hey, rapture ikitangazwa leo, hata saa hii, are you ready? Will you be raptured? Will you go? So this one gives us an assurance. Jesus himself died, he was crucified, aliteswa, alipigwa, lakini mwisho baada ya kufa alifanya nini? Alifufuka. Sasa hata sisi vile sisi tumeshikilia maneno ya Yesu Kristo, Yesu akija saa hii tutaenda mbinguni. Mradi tu wewe umeokoka na hujaentertain dhambi kwa maisha yako, wewe utaenda mbinguni bila wasiwasi. Yes. It also signifies the forgiveness of sin. Kuna msamaha ya dhambi. Haijalishi wewe umefanya makosa gani katika maisha yako. Kitu ile inajalisha wewe umetubu hiyo dhambi. Hapo ndio pale maswali inaulizwa. So wewe usiseme mimi nilifanya, nilifanya, nilifanya. Hapana, wachana na hiyo. Hiyo ulifanya, umempelekea Yesu Kristo. Alisema leteni msalabani, naye atatumalizia pale pale. Sasa wewe ukiwa kuna kitu ambayo unajua kwa moyo wako inakusumbua, if you are entertaining some sin, go to Christ, present it to Jesus himself, and he will forgive you. Jesus is faithful, he is merciful, he is loving, he knows you. Wewe mpelekee shida yako, mwambie akusamehe. Usiletee mimi Mutai, mimi sikukufa kwa sababu ya kanisa. Jesus alone died because of the church. Yes, weenda kona yako ya siri, piga magoti, ambia Yesu, mimi niliteresa ABCD, nisamehe. Na Yesu anasema nimekusamea mwanangu, karibu. Yes, this possibility of relationship. Yes, this, sasa imetupea tena tuwe na possibility ya uhusiano. Maisha yetu ya Ukristo ni ya uhusiano na Yesu Kristo, si ndio? Kwa Biblia ukisoma pale ingine anasema we are co-heirs. Maana ya co-heir ni nini? Yaani tuseme kama baba anagawa mali yake kwa watoto yake, hata wewe watoto ni co-heirs, wale wanagawana hiyo mali, wale watagawanywa, si ni kweli? Sasa sisi ni mmoja ya watoto ya Mungu, Yesu akiwa ni ndugu yetu mkubwa. Sasa wakati Mungu atagawa mali yake, hata sisi tuko na mali. Sasa hata wewe kama huku inherit chochote kwa wazazi yako, usijali, iko ya Yesu Kristo. You will inherit in Jesus name. So be happy, wewe si mtu wa nje, wewe usipigwe na baridi bure huko nje. Yesu anaweza. Resurrection is a symbol of life, of overcoming death. Sasa do not fear death again, because in resurrection, in a symbolized life of overcoming death. Tutashinda kifo. Sasa wewe usiwe na wasiwasi, na inatukumbusha tena kwamba Mungu anatupenda. Najaribu nimalize na dakika 5, don't worry.
The fourth one is it is time of joy and celebration. Wakati wa Easter ni wakati ile tunafaa sisi kuwa na furaha na tushangilie na kufurahia. So next week I am expecting you to be very happy to celebrate Easter. Do it in a little way in your home, eh? Nunua hata kajuice kidogo mkete na watoto. Mseme tunataka fanya leo meza ya Bwana na watoto hapa nyumbani. Weka kwa vikombe, nasema ufanye vile tunafanyanga hapa. Soma hiyo iko kwa Corinthians, inakuwa 11 what? Yes, usome hapo alafu sema just perform what we normally do here. To your, unajua we are supposed to enjoy on daily basis, ndio? So do it at home so that when we come and do it in church, at least wewe utakuwa ume experience kitu na unafanya kwa imani. Easter is a joyous holiday for Christian. Nitakana tu enjoy kabisa next week. Si ati tuna enjoy December peke yake. A time to worship and give thanks for the gift of salvation. Hiyo ni wakati ile tunafaa kutoa shukrani kwa sababu ya wokovu. Sisi tumepata wokovu. Ya tutoe shukrani kwa Mungu. Asante Mungu kwa sababu ulituokoa na ukatusaidia, ukatupea kipawa ya wokovu. It is time to remember Jesus Christ died for you. Kumbuka Yesu alikufa kwa ajili yako. Imagine ile wewe pale umepitia yote, ile dhambi umepitia, mahatari katika hii dunia, watu wengine labda wangekuwa wamekumaliza, lakini Yesu alikutetea, amekupigania. Hata ukifunguliwa macho, kuna mambo mengi Mungu alitenda katika maisha yako na wewe hukuona. Shetani alitaka kukumaliza, lakini Yesu alikutetea. Sasa hii ni wakati ya kutoa shukrani na kukumbuka yeye alitufia pale msalabani na akasema atatuwezesha. Hey. Also it is rejoice in the hope of new life. Hey. Tuanze kufurahia maisha mpya ndani yake Yesu Kristo. We rejoice in him. Sisi tuko ndani ya Yesu Kristo, tunafurahi. Ile wimbo ile imba ile wimbo, niko ndani mwa Yesu, ninaburudika, nimo ndani mwa Yesu, burudika ndani ya Yesu Kristo. It is a time for fellowship with other believers. Sisi tufurahie na wenzetu wakati huo. Kama wewe kwako unaweza kumpea hata kikombe cha chai jirani yako, ambie kuja tu celebrate Easter. Hii ni siku Mungu alitutengenezea. Yesu alikufa msalabani kwa sababu yetu. That will be the right time. Celebrating the resurrection of Jesus Christ and the promise of eternal life. Tuko na maisha naitwa nini ile ya milele, si ndio? Yeah, we are not going to die. We only transition to heaven, eh? Yeah, na kuna mambo mengi baadaye Mungu atatutendea katika maisha yetu. It reminds believers that even in the place of death and suffering, they are loved and not alone in their struggles. Inatukumbusha wakati tuko na shida, usiwe usiseme uko peke yako. I'm just alone. You are not alone, you are with Christ. Hata kama unalala nyumba peke yako, kwa nyumba peke yako, you are not alone, you are with Christ. Even here in church we are with Christ. On the road we are with Christ. Sasa sisi tukae hapo ndani na tuburudike. Easter is linked to the concept of salvation as death and resurrection are seen as the means by which humanity is reconciled to God. Yani sisi tumetengenezewa uhusiano yetu na Mungu. Sisi tuko na uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Mtu asikuhesabie makosa akisema, oh, wewe ulifanya ukaenda, wewe hakuna mbinguni. Wachana hiyo mtu, hiyo ni muongo. Ama mwingine anakuambia ndio wewe ukubalike mbele ya Mungu, ni lazima ufanye hivi na hivi. Toa kafara. Hakuna kafara ile sisi tunatoa. Yesu Kristo anatosha. Yeye alijitoa mwenyewe pale msalabani na akawa kafara ya mwisho. Matoleo yote ile wewe unataka kutoa, wewe utoe kwa upendo kwa sababu umebarikiwa. Are you seeing the difference? Yes, we don't give Christ to be blessed. Unaelewa? We give Christ because we are blessed. Sasa mtu akikwambia wewe ukitaka kufaulu kwa hii maneno yako ni lazima utoe hii, utoe ile, wachana na hiyo. Naelewa hapo? Wakati wewe unataka kutoa, utoe kwa sababu ya upendo yako, kwa sababu wewe ulibarikiwa ndani ya Yesu Kristo. Sasa wewe unatoa kwa sababu wewe ni mtu ya baraka. Wewe ni mtu unaelewa yale Yesu alitenda katika maisha yako. Wewe ni mtu ambaye una recognize ile Mungu pale Mungu amekutoa.
Sisi wote tulitolewa kwa kware tofauti. Mwingine alitolewa kwa shimo ndani, mwingine katikati, mwingine hapa karibu juu. Sasa ile mtu alitolewa hapa karibu juu haonangi shida mingi. Lakini ule alitolewa chini kabisa, akikaa hivi anasema Yesu, kama si Yesu ningekuwa nimekufa. Hata mimi mwenyewe marafiki zangu wale tulikuwa pamoja hawako leo, and they looked better than me. Wakati ile ya zamani nasema, hii mtu bure tu kabisa. But they are not there today. Jesus Christ has helped me. I remember even one time testimony, hata sijui gani nimeambia Mama Kibet. Yuko mwingine alisema, ai, huyu yule bibi ataoa atakuwa na tabu sana. Mama Kibet, tuko na tabu? Hakuna tabu kwa sababu Yesu aliingia wapi? Ndani ya roho yangu, na niko na amani, na Mama Kibet ako na nini? Na amani. So inategemea pale Mungu alikutoa wewe. Yesu alikutoa wapi? Alikutoa wapi? Ukiwa na upendo kubwa inamaanisha ulitolewa mbali. Yule uko na upendo kidogo, ujue wewe ulitolewa hapa kwa service, eh? Sasa kama uko kwa service, shuka, usifanye nini? Usiteremke huko chini. So I want us to stand, I want us to praise God, I want us to tell God, utusaidie katika hii safari, ututie nguvu hata tunapokuja.